KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Maandalizi ya mikutano ya kampeni ya mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan mkoani Ruvuma yamekamilika. Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Ruvuma Oddo Mwisho amethibitisha hilo leo Septemba 20 baada ya kukagua maandalizi hayo akiwa ameambatana na mgombea mwenza Daktari Emmanuel John Nchimbi. Amesema maandalizi yote muhimu yamekamilika kwa ajili ya kumpokea mgombea huyo. Kwa mujibu wa Oddo, Daktari Samia anatarajia kuwasili kesho Septemba 21 katika uwanja wa ndege wa Songea ambapo atapokelewa na mgombea mwenza Daktari Emmanuel John Nchimbi, viongozi wa chama pamoja na wananchi wa mkoa huo. Ziara yake itaanzia wilayani Nyasa ikiwemo kusimama Mbinga, kuzungumza na wananchi na kisha kufanyika mkutano mkubwa wa kampeni. Aidha, Septemba 22 Daktari Samia atahutubia mkutano mkuu wa kampeni mjini Songea katika viwanja vya VETA vilivyopo Msamala kabla ya kuelekea Namtumbo na Tunduru ambapo atafunga ziara yake ya kampeni mkoani humo. Baada ya hapo, Septemba 23 ataanza kampeni mkoani Mtwara. Na huu ndio mwisho wa KASACO Update, makala fupi kwa ajili ya maandalizi ya mikutano ya kampeni ya mgombea wa urais Daktari Samia Suluhu Hassan CCM ya pamba moto mkoani Ruvuma. Ulikuwa nami Adela Thomas katika makala hii.
Ndugu zangu wananchi na ndugu waandishi wa habari, maandalizi katika maeneo yote ya mikutano yameandaliwa vizuri, yaani watu watajaa na watamwagika. Kweli hamasa ni kubwa, na wananchi na Watanzania watarajie mapokezi ya kuvunja rekodi katika mkoa wetu wa Ruvuma, kwa sababu hatujawahi kufeli. Hata mwaka jana alipokuja mheshimiwa akiwa mheshimiwa rais katika mkoa wetu wa Ruvuma tulifurisha kwenye viwanja vya Majimaji, na safari hii kila kiwanja cha mkutano tutajaza umati wa wananchi, na bado wanamsubiri kwa hamu. Na kwa nini wanamsubiri kwa hamu? Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amewafanyia mambo makubwa sana wana Ruvuma. Moja, kuleta miradi mingi na mikubwa katika maeneo mbalimbali ya mkoa huu. Kila kijiji utakachokwenda, mkono wa Daktari Samia Suluhu Hassan umefika, jicho la Daktari Samia Suluhu Hassan limefika. Fedha nyingi alizozileta, wananchi wana matumaini makubwa sana. Heshima ya pili ambayo wanayo wanaruvuma ni ile ambayo mtoto wao, kijana wao kumteua kuwa mgombea mwenza Balozi Daktari Emmanuel John Nchimbi. Hili jambo limewapa faraja kubwa, na tumesema sisi katika uchaguzi huu tutaongoza kuwa wa kwanza, na hakuna sababu ya kutoongoza kuwa wa kwanza katika kura. Hiyo ndio azima yetu wana Ruvuma. Tunaamini jambo hili ni la kwetu sote na mikoa mingine watafuata. Sisi Ruvuma tumejipanga kikamilifu.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.